Karibuni sana ndugu watazamaji, na ni siku nyingine kama kawaida. Sisi tunafanya hizi show kwa furaha sana kwa sababu tunajua kwamba zinaleta mabadiliko chanya kwenye maisha ya watu ambao wanasikiliza. Kwa hiyo karibu sana uwe na sisi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Kama wewe ni mtu ambaye unapata shida, una struggle na kuona namna ambavyo unaweza kujitofautisha na biashara yako na unaweza kufanya nini ili uweze kuwa wa tofauti wewe na biashara yako, sikiliza hili somo mpaka kuanzia sasa hivi hadi mwisho, itaweza kukusaidia hata kama umewahi kusikia namna ya kujitofautisha na biashara yako. Naomba usikilize video hii mwanzo mwisho, itakusaidia na kukujenga sana namna nzuri ya kukusaidia kuweza kukuza biashara yako. Ili biashara isife, inahitaji kuwa na uhai, na somo hili linalofundisha hapa linaweka uhai kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatufuatilia na unapenda kukuza biashara yako, unapenda kuiona ikikua zaidi hata ya wewe, ninaomba ufanye na usikilize video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana, ninaamini kabisa utajifunza na sisi vizuri, kwa sababu tunakwenda kuleta uhai kwenye biashara yako. Nimesema tangu kwenye tangulizi hapo muda kidogo uliopita kwamba kama wewe unataka biashara yako ikue, iwe kubwa zaidi ya wewe, maana yake ni kwamba biashara lazima iwe tofauti na wewe. Kwa sababu kama biashara ni wewe, maana yake ukuaji wako na biashara vitakuwa sawa. Hakuna siku biashara itakuwa imekuzidi wewe. Lakini mimi nakuhakikishia ukifanya haya ambayo tunaongea hapa leo, itakusaidia biashara yako kuweza kuwa kubwa kuliko wewe, ili iweze kuwasaidia watu wengine zaidi ya wewe na hata vizazi vinavyofuata baada ya kizazi hiki ambacho tupo sasa hivi, pengine hata wajukuu. Tunaona na kila mtu anasema kampuni za watu fulani zenyewe hazifi, zinalea watoto wajukuu na wajukuu na watoto wa wajukuu wao. Lakini maana yake ni kwamba huwa kuna identity, kuna uainishwaji wa ile biashara. Kwa hiyo ili biashara ianze kidogo, hata kama ni biashara ndogo kiasi gani, hata kama wewe unauza njugu mawe, karanga, matunda, hata kama wewe unaanza huduma leo, ni vizuri kujibainisha kwa jina kwamba biashara yako inaitwaje. Hakikisha unaiwekea identity, utambulisho biashara yako. Usitake kuifanya biashara iitwe wewe. Na kama unataka iitwe jina lako, unaweza ukahakikisha kwamba umejitofautisha wewe sasa na hiyo biashara, kwa sababu kuna biashara zina majina ya wamiliki. Kwa mfano hii show yangu mimi ina majina yangu, natumia Misana Manyama ndo jina la show, na sikutaka kuweka jina jingine, lakini nimetumia hayo majina, lakini nina clear separation kati ya show na mimi. Lakini ni lazima kuwe na jina ambalo nitalitangaza, nitalitambulisha, nitalipost, nitalipeleka kokote likiwa linatambulisha biashara zangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unafanya biashara sasa hivi, hakikisha umepata jina la kukutambulisha. Ukishalipata jina, jitahidi kwa jinsi yoyote iwezekanavyo kuliweka jina kama kiumbe hai, kama mtu sahihi ambaye anaishi. Kwa maana ya kwamba ujitofautishe wewe na hicho jina la biashara yako au na biashara yako. Jina lile linatofautisha. Kuna watu ambao majina yao hata sio majina ya biashara, lakini kuna watu ambao majina yao ndo majina ya biashara. Kwa hiyo kama biashara yako na jina yako vinafanana au havifanani, kwa mfano mimi naitwa Misana, lakini biashara yangu inaitwa Tutume, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Tutume Worldwide Limited kama kampuni inaishi kwa uhai, na mimi Misana Manyama naishi kwa uhai, hata kama mimi ni mmoja wa waanzilishi. Kwa kutofautisha tu hivyo, mapato yanayokuja huwa sitokee hata siku moja nikachanganya mapato ya Tutume nikayapeleka kwa Misana. Na hapo ndo mchezo mzima wa video hii. Kwa kutokuweka utofauti wa Tutume na Misana, unajikuta mapato ya Tutume ameyachukua Misana.
Yaani kwa sababu tu mimi ndio nayefanya kazi, mimi ndio nayeongea, mimi ndio nayetengeneza strategy, mimi ndio niko hapa nafanya kazi, mapato ya Tutume yakija najisahau, nachukua mimi naenda nayo nyumbani, pengine hata bank account ni yangu, sio ya Tutume, inapelekwa kwenye account yangu, inapelekwa kwenye simu yangu, inapelekwa kwenye kila kitu changu Misana, na wakati aliyelipwa hapa ni Tutume. Hilo ni kosa kubwa sana la kibiashara na liko kwa watu wengi sana, hata mnaonisikiliza. Mmeweka majina ya biashara wengine kama urembo tu wa kufanyia publicity Instagram. Yaani jina la biashara liko pale kama urembo tu, urembo kwamba anaweza akaweka akasponsor lile jina na product zake, lakini hela ikilipwa tu ni yake, lakini jina linalokuwa sponsored ni so and so, alafu hela ikilipwa ta kwa mtu binafsi. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo linafanywa na wafanyabiashara wengi sana, na hasa tunaoanza biashara zetu. Achana na makampuni makubwa, hasa tunaoanza na biashara zetu ndogo ndogo za kila siku hizi, tunaojitafuta kutoboa. Badala ya kutoboa sasa unatoboka wewe, kwa sababu unatumia isivyopaswa, unaitoboa kampuni, na wewe ndio uko nyuma ya ile tundu unakula. Zikiingia zinapitiliza kwenye kampuni taa kutoka Tutume zinapitiliza kwa Misana. Ukiona hauna clear separation, hauwezi kutofautisha kabisa kati ya wewe na biashara yako. Biashara yako ina jina, lakini jina lile ni bandia tu, linakusaidia tu kwenye publicity kujitangaza, alafu mapato yakiingia yote unapeleka nyumbani kwako, ujue kuna tatizo. Baada ya kusikiliza haya maelezo, hata nikiishia hapa, ningekushauri, bado nitaendelea kuongea, lakini ningekushauri ubadilike immediately. Baada ya kuanzia hapa, jaribu kuanza kuweka hizo clear separation, uweke utofauti baina yako wewe na biashara yako, hasa upande wa mapato. Ukilipwa ile fedha na malipo yale, hata kama ulienda wewe kufanya hiyo huduma, hata kama wewe ndio uliyofanya delivery, hata kama wewe ndio uliokwenda China kununua mzigo, hata kama wewe ndio uliokwenda Kariakoo kununua mzigo, hata kama wewe ndio umetengeneza hicho kitu kutoka jikoni kwako, hakikisha umekiacha kwenye mamlaka husika ambayo ni ile biashara yako. Jina lituwepo na mapato yawepo. Msiambukize kampuni umaskini. Kampuni inapokuwa imezaa product kama hii ya kupiga picha, tayari yenyewe inazalisha. Wewe mhusika ndo hauzalishi, unazalisha kupitia hii kampuni, lakini mapato yakija, wewe ndo unachukua, aliyezalishwa na mnyima. Kampuni, taasisi imefanya biashara, unauza vitu ambavyo viko sokoni, unauza uko Mwenge, uko wapi, uko maeneo yoyote ya nchi hii au popote pale, unauza product, unauza maziwa, alafu ukishapata tu fedha unasahau kwamba yale maziwa yana brand, yana jina, yana biashara yake, alafu na wewe muuzaji upo. Kwa sababu tumepewa nafasi ya kuwa muuzaji, basi unachukua hela yote na kuapua, unaondoka nayo wewe, alafu yenyewe inabaki na hengi bila hela. Mwisho wa siku unaiambukiza kampuni umaskini. Hii concept ni kama concept ndogo, lakini ni kubwa sana kama kuanzia leo utaelewa na kuifuata kwamba mapato yote ambayo yanapatikana kwa sababu ya jina la taasisi, kwa sababu biashara ndio imefanya, na mapato yake yabaki kwenye biashara yote yote. 100% mapato sio yako. 100% mapato ni ya taasisi. Wewe ulipwe na taasisi. Hata kama wewe ndo mwanzilishi, hata kama wewe ndo mmiliki, hakikisha unalipwa na ile biashara. Hakikisha unalipwa. Na ili ujue kwamba unatakiwa ulipweje, sasa unalipwaje? Huwa ninasema siku zote, na huwa naendelea kuelekeza. Mimi principle yangu huwa ni 80 kwa 20. Ndio nayoitumia. Hakikisha mishahara ya kwako unaojilipa au kama una wafanyakazi wengine wote mnaolipana haizidi 20% ya mapato. Kwa mfano, kama mapato yako ni milioni 1, hakikisha mishahara haivuki 200,000. Kama mapato yako ni milioni 10, hakikisha mishahara haivuki milioni 2. 20% ya mapato yote ya kwako ya mwezi ndio ambayo unaweza uka subject kwenda kwenye mshahara peke yake, salaries and wages. Usije ukazidisha hapo, kwa sababu kuna matumizi mengine ambayo sio mshahara. Nimesema kuna umeme, kuna maji, kuna nauli, kuna safari, kuna simu, kuna chakula, kuna vitu vingi, kuna mapango, unalipa rent, unalipa kodi umepanga, kuna mambo mengi. Kwa hiyo hakikisha mishahara pekee kwenye biashara yako haizidi 20% ya mapato yako ya mwezi. Hata kama ukitaka kuchukua kwa siku, hakikisha mapato yako ya siku usichukue zaidi ya 20% au usiwalipe watu zaidi ya 20%. Na hiyo ni pale tu utakapokuwa umeweka utofauti kati ya wewe mmiliki na biashara. Unajua ukipata milioni 10 ukaiweka mfukoni, yani kuitoa alafu uipeleke kwenye kampuni, unaanza mpaka kujisikia uchungu vile. Sasa nampelekea nani? Mwenyewe. Hapo ulipo wewe mwizi, rudisha kwa mwenyewe, akupe cha kwako chenye ruhusa na kisichozidi 20% ya mapato yale. Nyingine ni ya huyo mwenye biashara mwenyewe. Hiyo biashara yako ni taasisi, ni mtu sheria. Haupaswi kuchukua zaidi ya 20% ya mapato yote ukapeleka tu kwenye mshahara peke yake. Sasa wewe unaangalia matatizo yako ya nyumbani, paa linavuja, choo kimetoboka, sijui nini, watoto wamefukuzwa ada, kuna maji hujalipa bili, umeme unadaiwa, sijui nini. Unachukua hela yote unapeleka kwenye matumizi yako. Alafu nadhani kwamba utakwenda tena kufanya kesho na kesho na kesho kutwa. Haiwezekani. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo zamani. Zamani nikiwa bado ni mvuvi, nilikuwa navua samaki zamani. Tulikuwa tuna zamu za mtumbwi, yani kuna siku mnaenda kuvua kwa ajili ya zamu ya mtumbwi. Tunakwenda kuvua samaki watu wawili kwenye mtumbwi, lakini kwa wiki siku 2 za wiki ni zamu ya mtumbwi, siku 2 ni zamu yangu, siku 2 ni zamu ya mwenzangu. Tulikuwa tunafanya kazi siku 6, lakini tulikuwa tunahakikisha kwamba kuna zamu ya mtumbwi. Yule mtumbwi kama haufahamu, ni kile chombo tunachotumia kwenda kukaa mle na kwenda kuvua samaki ziwani au baharini. Kila mtu kila mahali ana majina yao. Mimi natoka kanda ya ziwa tunaita mtumbwi, wengine wanaita ngalawa. Ukienda kuvua samaki siku 2 kwa wiki ni zamu ya mtu mmoja, siku 2 kwa wiki ni zamu ya mtu mwingine, na siku 2 zinazofuata ni zamu ya ule mtumbwi. Kwa hiyo mkienda kuvua samaki siku za zamu ya mtumbwi, ndio siku ambazo tulikuwa tunapata samaki kuliko zamu zetu binafsi. Tulikuwa tukienda siku kuvua, wote tunakwenda kuvua kwa ajili ya zamu ya mtumbwi. Yaani siku hiyo ndio tutapata samaki kuliko zamu za kwetu binafsi. Mnaweza mkaingia tamaa, mkasema tubadilishe leo hiyo ya mtu, lakini mkasema hapana, tumeshasema ni ya mtumbwi, tusingesema hivi tusingepata hiki. Basi jitahidini muwe na zamu ya mtumbwi. Kama mko wewe na biashara yako, gawaneni. Fanya hata hii principle ambayo mimi sijui sana, lakini fanya siku 3, hela yote inayopatikana ni ya Misana. Siku 3 kwa wiki, hela yote inayopatikana ni ya biashara. Tutume. Ukigawa hivyo, Kwa mwezi kila mtu atakuwa na siku zake za kupata ile fedha. Utashangaa ule uliompa za siku tatu zake za wiki, hela yake iko pale na haitumiki kwa sababu hana matumizi. Tutume hana matumizi, nishasema. Kwa ukimwachia siku tatu zake, utakuta kila siku hela yake iko pale pale. Wewe za kwako ulishachukua mpaka unaweza hata kuamua kumkopa, na hiyo sishauri sana. Lakini ukiweza hata basi nenda kwamba leo naenda kazini, nafanya kazi kwa niaba ya Mtumbwi, yaani nafanya kazi kwa niaba ya biashara. Mapato yote ya leo sichukui, na yaacha kwenye biashara, na ya kesho na ya kesho kutwa, siku tatu zake zimeisha. Alafu mapato ya siku tatu zingine kwa wiki, kama unafanya siku sita, unajipatia wewe. Utashangaa siku ya zamu ya Mtumbwi mauzo ndo yatakao kuwa makubwa. Siku ya zamu ya kumwachia biashara mauzo yatakuwa makubwa ambapo watashindwa kuelewa. Jitahidini mweke utofauti huu, separation. Mweke utofauti huu kati ya wewe na biashara. Ukiweka hii clear separation na kukiwa na jina kama nimesema mimi Mtumbwi, yani kuna jina la biashara ambalo linaishi na lina mifumo yake mpaka na benki account zake na wasimamizi wake na namna ya kutunza fedha kwa utaratibu ipo, kuna mifumo na usimamizi uko vizuri. Then ukiweka ile fedha utashangaa wewe matumizi yako yanaisha, lakini biashara yako inazidi kushamiri. Na matokeo yake ni hiyo niliyosema, biashara yako inakuwa kubwa kuliko wewe na inakuja kusaidia wewe baadaye na vizazi vingine vinavyofuata baada ya wewe. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine, uungane pamoja nasi kwa video zinazofuata. Asante.